Jamani, nimeona wengi sana mnadai madeni, wengi mnadai sana madeni. Sasa fuatilia hii video mpaka mwisho. Leo nakufundisha namna ya kufanya kutengeneza. Hakikisha una subscribe video hii, hakikisha una follow, alafu kuwa makini na kuelekeza namna ya kufanya vitu gani ambavyo. Cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na picha yake. Kama huwezi kuwa na picha yake, hakikisha una mchanga wake, mchote mchanga kama unamuona. Kama yupo mbali, hakikisha una picha yake. Kama unaonana naye, hakikisha upate unyayo wake alipokanyaga. Baada ya hapo, utaenda duka la asili. Kama ni duka la asili, hakikisha unapata mti au dawa inaitwa kasela. Kasela. Baada ya hapo utaprinti ile picha yake, kama itakuwa kwenye simu, nenda stationery ka printi, uishike moja ikiwa moja. Tafuta karatasi nyeupe plain ambayo haina chochote, andikisha peni nyekundu, au kama huna peni nyekundu tafuta rangi yoyote nyekundu, hata hii ya chakula, hii rangi ya chakula iwe nyekundu. Unaandikia kwenye ile karatasi ambayo haina chochote, unaandika jina lake, unaanza na jina lake. Baada ya hapo unaandika unachohitaji pale, maelezo yote ya yale ambayo una madai yako. Baada ya hapo tafuta sifuria ambayo haina chochote, ile sifuria kaanga vile vitu na picha yake na ile dawa kasela, changanya. Utaongea maneno ukiwa unakaanga, unakaanga, hakikisha mpaka itokee majivu ukiwa unakaanga. Kishatokea majivu tayari unakuwa na uwezo. Yale majivu unayachukua unayaweka kwenye mfuko. Ukishaweka kwenye mfuko wako tayari unachukua unaenda unachimba mlangoni kwako, unaufukia, unafukia pale pale. Unavofukia unaongea pia, unanuia. Baada ya kumaliza tayari siku mbili tatu zikiisha bado hajakuletea, uje hapa. Mimi ndo Dr. Emmanuel nakufundisha kitu ambacho ni uhakika, ambacho hutoambiwa na mtu yoyote, na kuelekeza. Sijui unanielewa? Irudie mara mbili mara mbili ili uielewe hii video, jinsi ya kumdai mtu ambaye hataki kukulipa. Njia ndo hii, hamna njia nyingine jamani. Ielewe na uirudie mara mbili mara mbili video hii.